Hii ya tofali la ubingwa itupeleke huko. Yaani kila mwana Yanga ukiona tetesi mtandaoni za usajili na huyo mchezaji ni mkubwa, ukawa una wasiwasi, ujue namna ya kutibu wasiwasi ni wewe kulipia tofali lako la ubingwa. Ukishalipia tofali la ubingwa, maana yake timu inakuwa very strong kwenye kujenga. Unaweza kwenda timu yoyote ukachukua mchezaji, timu yoyote hata ana mkataba ukaweza kukaa chini kuzungumza nao, nataka nivunje, sababu una hela tayari. Kwa hiyo sisi huu msingi tunaoanza leo wa tofali la ubingwa ni msingi ambao tumeuelekeza kwenye kujenga mafanikio ya msimu unaofuatia. Ukikosea hapa ukapata wachezaji wa kawaida, maana yake umefeli kwenye kila kitu. Sasa huo ni upande tu wa usajili, lakini ukishamlipia huyo mchezaji, kwa mfano umevunja mkataba, kuna sign on fee, mchezaji mwenyewe umshawishi umpe hela. Baada ya hapo kuna vibali kwa mchezaji uvilipie. Baada ya hapo kuna tiketi za ndege atoke kwao aje hapa. Baada ya hapo kuna makazi hapa anatakiwa akae, alafu kuna mshahara. Unawezaje kuwa na mchezaji mkubwa mwenye kiwango kikubwa kama yote hayo huwezi kuyatimiza? Lakini mind you, hapo unazungumza soko tu, huku una Pacome kamaliza mkataba, huku una Max kamaliza mkataba, huku una Aucho, una Chama kamaliza mkataba, una Job mkataba umeisha, una Mudathir mkataba umeisha. Wachezaji ambao wameshiriki kugia mafanikio kwenye msimu huu na unaona mahitaji yao bado yanahitajika kwenye timu. Kwa hawa pia inabidi uketi nao chini. Na player akishafanya vizuri, kama ulimchukua kwa milioni 300 mwaka jana, mwaka huu atakwambia milioni 600 kwa sababu value yake imepanda. Sasa unawezaje kujenga timu tishio hapo kama hauna msuli mzuri wa kiuchumi? Ndio maana sisi Mungu ametujalia tuna mfumo tayari wa wanachama, mfumo ambao unatuelekeza wanachama waweze kushiriki kujenga Yanga bora, na ndio mfumo ambao tumeuwekea nguvu. Ukiwa huna huu mfumo, huna mfumo wa wanachama, hujui unanunuaje tofali la ubingwa kwenye klabu yako, maana yake sasa nyie ndio mshaji, yani wanasema anayefeli kupanga anapanga kufeli. Kwa hiyo ukiona umefeli kupanga msimu wako leo mwezi wa 7, maana yake umeshapanga kufeli msimu wa 25 26. Sisi tunapanga kufanikiwa leo, na inshallah kampeni hii ikifanikiwa tukipata matofali milioni 1, maana yake tumefanikiwa msimu ujao. Hiyo ni science, haina kona kona. Kwa football yetu, kwa maandalizi yetu, tukipata matofali milioni 1 tukatokea pale tukupitia msimu uliopita, maana yake chances za Yanga kufanikiwa ni kubwa mno kwa msimu unaofuatia. Kwa hiyo hayo ni mahitaji mengi. Nimekugusia tu eneo moja hapo la usajili, sijagusia eneo la pre-season. Sisi mwaka jana mmeona tumepata proper pre-season. Tumeenda kucheza mechi pale South Africa tatu, lakini zenye ubora za maandalizi. Tumecheza mechi pale na Augsburg kutoka Ujerumani, moja ya mechi bora kabisa ambayo kama unapima timu yako unapima pale, si ndio bwana? Tumecheza mechi na Kaizer, tumecheza mechi na TS Galaxy, mechi ambazo zimetuonyesha timu yetu standard iko wapi. Sisi tulifungwa pale na Mjerumani 2-1 kama mnakumbuka, tulifungwa 2-1, lakini baada ya ile mechi kila mwana Yanga alisema yeye timu tunayo, kwa sababu unamwangalia Augsburg alafu unakuja kuangalia sasa Geita Gold. Kama nimeweza kucompete na Augsburg, Geita Gold nitakuja kufa naye. Unapima, yani unapima sasa kama unakosa misuli mizuri ya kiuchumi, ndio hata kempu yako ya maandalizi haitakuwa bora. Nyie msione tu kama Yanga ilikuwa South Africa inacheza zile mechi na nini, kama ilikuwa tu rahisi kama unaamka unapigwa simu, Yanga mko wapi? Njoo tucheze mechi huku. Hapana. Kupata hizo channel za kuweza kushiriki hayo mashindano, upate nafasi ya kupima timu yako dhidi ya timu kubwa duniani, maana yake lazima uwe na umejiandaa vizuri. Kwa hiyo wana Yanga wanielewe, sisi tunaanza kuandaa leo paredi lijalo kwa kununua tofali lako moja la ubingwa leo. Hii kampeni ni muhimu sana, ni kampeni ambayo inahitaji kila mtu kuweza kuifanya tuweze kufanikiwa. Swali lingine kama lipo kuhusu Rwanda, kuhusu Yanga kwenda Rwanda, hilo naweza kulithibitisha. Kuhusu Yanga kwenda Rwanda kwenye kilele cha sherehe cha klabu ya Rayon Sport, naweza kulithibitisha. Ni kweli walituattempt wenzetu muda mrefu kwamba kwenye sherehe zao za Rayon Sport Day mwaka huu basi klabu ya Yanga iweze kufika pale. Nafikiri wamefanya tathmini zao, wameona namna gani ambavyo Yanga ina mvuto pale Rwanda na inaweza ku add value kwenye sherehe zao. Kwa ni kweli tumealikwa na tumekutana nao, wameshakuja hapa Dar es Salaam, tumezungumza nao Na taratibu zimeshafika pazuri. Kinachobakia sasa hivi ni club tuje tuwatangazie sasa lini tutasafiri kwenda Rwanda kushiriki Rayon. Lakini hatuwezi kutangaza leo hii kwamba tunasafiri na timu hata hamjui kwa wapi. Hata hamjui nani kaongezwa kwenye timu. Hata kocha hamjui. Tutakuwa watu wa ajabu tuwatangazie kwamba tarehe fulani tupo Rwanda, tutacheza mimi Ali Kamwe. Hapana, lazima kwanza muione timu, muone kocha, timu ianze kujiandaa, alafu tuwaambie sasa, bwana wana Yanga, tarehe fulani tunakwenda Rwanda. Hiyo naweza kuthibitisha. Na hili wana Yanga, sababu Rwanda ni safari ya karibu hapo na ni sehemu yenye mvuto. Nitawatangazia mapema tujiandae. Twende kwenye sherehe za Rayon Day tukaenjoy kule. Na kwa sababu ni sherehe zao, manake nao watakuja wengi. Kwa hiyo tutapata shida kwenye kutafuta washabiki wenzetu, tutakutana nao uwanjani, watakuja kwenye Rayon Day. Kwa hiyo nalithibitisha. Lakini hayo mengine hayo yako mengi. Hayo nasema sijui wapi Botswana, mwingine wapi simesikia, iko sehemu nyingi. Zingine ziko ndani ya nchi, zingine ziko nje ya nchi, yaani ndani ya Afrika na nje ya bara la Afrika. Ziko nyingi. Sasa hizo tunazipanga based on muda wetu wa pre-season. Maana unajua pia huwezi kukimbilia tu mashindano au uandae timu. Lazima tuketi chini. Maana mwalimu sasa hizi yuko busy, unajua, kwenye evaluation ya timu. Kwamba huyu abakie, tuongeze huyu, based on anataka kutumia kwenye msimu unaofuatia. Baada ya hapo sasa mwalimu anatugia program ya pre-season. Na sisi kama club tunamwambia, bwana mwalimu, tumepata mialiko hii na hii na hii. Kwa hiyo anatuambia kwenye hii mialiko hii chukueni hii miwili au chukueni huu mmoja. Na mazingira ya nchi hii, labda mazingira ya taifa hili na timu zilizokuwa kwenye mashindano haya yanaweza kusaidia timu yangu. Kwa hizo bado hatuwezi kuthibitisha, lakini ni kweli mialiko iko mingi kwa ajili ya pre-season. Jambo lilothibitisha hapa ni Yanga kweli itashiriki kwenye kilele cha Rayon Day. Karibu. Sisi tuna bahati nzuri msimu huu tuna ripoti tatu. Kama juzi nilikuwa nampa mtu kidogo darasa, unajua. Ukisikia ripoti ya benchi la ufundi sio ripoti ambayo peke yake inaelekeza tu muuze Ali Kamwe mnunue Jimmy Kindoki. Hapana. Ukisikia ripoti ya benchi la ufundi ni ripoti ambayo inakusanya vitu vingi. Huenda wakati mwingine nakwambia maeneo ya kutrain, mwe mna train kwenye viwanja hivi, unaelewa? Ripoti ya mwalimu inaweza kukwambia tumepata changamoto hii na hii, next season boresheni hiki. Yaani ni ripoti ambayo inakusanya vitu vyote vya kiufundi kwenye timu. Kwa hiyo sisi tuna bahati, tunao ripoti ya kwanza ya Miguel Gamondi ambayo aliiacha, where to improve the team squad na kila kitu. Baadaye akaja Ramovic, alifanya kazi kwa kipindi kifupi kwenye timu yetu, aliobserve timu yetu na akaacha ripoti yake, area to improve kama taasisi yote kwenye maeneo ya kiufundi. Ya tatu naye Miloud Hamdi ambaye alipokea timu kwa Ramovic, amemaliza nayo msimu, naye ameacha ripoti yake. Kwa hiyo sisi baada ya kuchukua hizo ripoti.